Wa kanda yenu. Hongereni sana. Najua mnafahamu mengi kuhusu mtakatifu msimamizi wa kanda yenu, Mtakatifu Petro Mtume. Mtakatifu Petro Mtume anajulikana sana sana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi, utume na maisha yake yaliyo mazuri. Nimesema kwenye utangulizi kwamba yeye alikuwa mfuasi wa kwanza, yani wafuasi wale wa mwanzo kabisa wa Yesu ambao Yesu aliwaita mitume. Lakini baadaye akawa miongoni mwa wafuasi wa kwanza wa Yesu kumshuhudia Yesu mpaka kifo dini. Wakafa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo umashuhuri wake unapita kifani. Uwezo na kazi alizozifanya, hata tungetumia siku nzima kuzungumza, hatuwezi tukamaliza. Lakini basi siku hii ya leo niombe tuzungumze machache kumuhusu nani watoto?
Mtakatifu Petro Mtume.
Kumuhusu Mtakatifu Petro Mtume. Mimi nitapenda tuzungumze katika mambo matatu ama manne, tuseme sifa tano za Mtume Petro. Sifa tano za Mtume Petro. Sifa ya kwanza ni mtu mtiifu. Petro alikuwa mtu mtiifu. Na kama wewe unaitwa Petro sio mtiifu, kwa kweli unamchosha mwe mtakatifu msimamizi wa jina lako. Kila Petro mpo? Wapo wengi. Ah, mzee Petro. Petro alikuwa mtu mtiifu. Na utiifu wake tunauona alipoitwa na Yesu. Ilimpasa aache shughuli zake alizokuwa anafanya. Petro alikuwa mvuvi, anavua samaki ziwani. Lakini Yesu alipopita na kumuona, akamuita yeye pamoja na mdogo wake. Akawaambia, tangu sasa hamtakuwa tena uvuvi wa samaki, bali mtakuwa wavuvi wa watu. Petro alitii na akamfuata Yesu. Kumbuka, shughuli ya samaki ndio ilikuwa inaendesha maisha yake, ndio ilikuwa kazi yake, na kwa kupitia shughuli hiyo aliweza kuitunza familia yake, kwa sababu alikuwa na mke na watoto. Lakini Petro baada ya kuitwa na Yesu anaacha vyote, kazi na mambo mengine yaliyoambatana na yeye, anamfuata Yesu. Huyu Yesu hakuwa na kiwanda, hakuwa na shamba, hakuwa na kitega uchumi chochote. Mnaona jinsi Petro alivyo, kwenye Kiingereza wasema aliriski, alivyokubali, yani kwamba ni lolote na naliwe, mimi namfuata huyu aliyoniita. Aliacha shughuli zake, aliacha pengine na vipaumbele vyake vingine alivyokuwa navyo. Ameitwa na Mungu, anaenda kumfuata Mungu. Na sisi katika maisha yetu, kila mmoja wetu anaitwa kwa namna mbalimbali. Wengine tunaitwa kuwa mapadri, wengine mmeitwa kuwa watu wa familia. Lakini bado kuna wengine hawajawa tayari kuitikia wito wa Mungu. Hawajulikani sio watawa, hawajulikani sio watu wa familia, hawajulikani sio mapadri. Yaani kuna watu maisha yao hawajulikani. Itikia sauti ya Mungu kwa utii. Mungu anapokuita uwe tayari kuitikia.
Inawezekana Mwenyezi Mungu amemwita binti yako awe mtawa, lakini mzazi unafikiria, nimemsomesha St. Mary's, nikamlipia ada ya chuo kikuu, leo hii ananiambia nataka kuwa mtawa hivi hivi. Haiwezekani, lazima nirudishie gharama zangu kidogo. Au labda Mungu anamwita mwanao mvulana, namaanisha awe aje kuwa padri, unasema mwanangu huyu kwanza ni mtoto wa kiume peke yake katika familia, sasa atakwenda kumtumikia Mungu, maana yake familia haiendelei tena. Sasa hapo kutakuwa na maisha gani? Kwa hiyo unamzuia. Petro angekataa wito wa Yesu, tungekuwa na Petro leo tunayo ambaye anatukusanya siku ya leo? Angekuwepo? Angekataa tu, bana, mimi sitaki, nataka niendelee na shughuli zangu. Leo tungekutanika kwa ajili ya Petro? Je, tungekuwa na Baba Mtakatifu wa kwanza?
Hapana. Hapana.
Asingekuwepo. Kwa hiyo na sisi tuitikie wito wa Mungu pale anapotuita. Jambo la pili, sifa ya pili ya Mtume Petro, hii sio nzuri, lakini taisema kama ilivyo. Ni ngumu kumeza, lakini muipokee hivyo hivyo. Petro alikuwa na kielele, tabia ya kielele. Watoto mnajua kielele, hujaulizwa unajibu, haujaulizwa unajibu, haujapigiwa unacheza. Hivyo kielele, yani kutaka kujua jua vitu vingi vingi. Sasa ile tabia yake ya kielele, kuna muda alikuwa anapatia, kuna muda alikuwa anakosea. Maswali yote magumu magumu alikuwa anayajibu yeye. Mapendekezo, yani Yesu akiuliza hapa tufanyeje, yeye anakuwa wa kwanza kutoa wazo. Kuna muda alipatia, kuna muda alikosea. Maana nini? Petro japo alikuwa na tabia ya kihelehele, lakini alikuwa ni mtu yuko huru. Ni mtu ambaye alikuwa huru kutoa mawazo yake. Ni mtu ambaye alikuwa huru kutoa fikra zake. Ni mtu ambaye alikuwa huru kueleza kile anachokiona, anachokiamini. Ni wangapi katika jumuiya wanafika kwenye jumuiya hawasemi chochote, wanaogopa kuitwa vielele? Ni wanafunzi wangapi shuleni hawaulizi maswali, wanaogopa kuwa vielele? Yule ana kielele yule na miwani yake. Mwalimu wa hesabu, naomba mtuongeze maswali. Muona kielele kashaanza. Lakini tunaona Petro pamoja na kielele chake, leo kielele kinamuinua. Mmesikia? Yesu ameuliza swali, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Mitume wakajibu. Petro akatulia. Wamejibu Yohane Mbatizaji, sijui nani na nani. Ikafika wakati sasa wanaulizwa wenyewe mitume, nyinyi mitume mnasema kuwa mimi ni nani? Petro kama kawaida, mtaalamu wa kielele, akajibu wa kwanza, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia Petro, japo umejibu umepatia, lakini kwa kweli sio akili zako, kwa sababu anamjua. Anamwambia, wewe unajua katika hata darasani kuna mwanafunzi anaweza kafaulu mwenyewe kabaki unashangaa kweli, huyu amefaulu kweli kwa akili zake au kuna msaada wa nani, wa juani au chabo? Chuo kikuu anasema mbwa. Pata msaada wa nani ya vimbwa. Petro akajibu kwa usahihi kabisa. Yesu anamwambia kweli umepatia, lakini kwa kweli hapa kuna namna. Roho Mtakatifu amekufunulia, na kwa sababu hiyo wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Petro maana yake nini? Petro maana yake jiwe, mwamba, Kefa, mwamba, mwamba imara. Kuna watu mitaani wanaitwa mwamba.
Mwamba huyo hapa huyo. Mwamba huyo hapa huyo. Eti wewe mwamba sio mwamba? Nikasema yeye mwamba huyo. Mwamba huyo hapa huyo. Petro ni mwamba. Na Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na wala hakuna misingi wala vitu vya shetani na mapepo ambayo litaweza kulitikisa kanisa hili. Kwa jibu la nani? La Petro. Yesu anadhamiria kuliachia kanisa katika mikono ya Petro. Kwa hiyo kanisa letu limejengwa katika misingi ya Petro, misingi ya mitume. Kwa hiyo umeona kelele wakati mwingine kinalipa. Wengine wanaogopa kutoa mawazo yao, maoni yao. Mambo yanaharibika, wasemi. Wanaogopa kuambia bwana wewe umezidi kelele. Kwani kila mada, kila topic lazima uchangie? Zingine si unyamaze tu. Mimi nakumbuka kwenye darasa letu tulikuwa tuna mwanafunzi mmoja kwa kweli tulikuwa tunamshukuru. Yaani wengine wote tunaweza tukaogopa kuongea, lakini yeye anaweza kuongea. Na akaongea sio pumba. Akaongea wakati mwingine akawa upande wetu, akatutetea. Lakini siku nyingine anaweza kuwa upande wa walimu, sisi tukaumia kwa sababu yeye anaangalia upepo hadi dishi linayumba wapi, huku huku, basi anaelekea huko, anabeti mnasema. Kwa hiyo anayumba na upepo, anaangalia huko au huko, anaelekea huko huko. Alikuwa anatuokoa kwa sababu ana uwezo wa kusema na kueleza vitu. Petro huyo huyo, mitume pamoja na wafuasi. Yesu alitoa mafundisho magumu, watu wakashindwa kuelewa, wakaanza kuondoka moja baada ya mwingine. Yesu anawauliza mitume, na nyie mnataka kuondoka? Petro kama kawaida yake, msemaji wa kundi, msemaji mkuu wa grupu la mitume, akamwambia, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, na sisi tumesadiki kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Petro huyo toa majibu sahihi. Lakini Petro huyo huyo, Yesu anasema, jamani, tunaenda Yerusalemu. Tukifika Yerusalemu, mimi nitakamatwa, nitahukumiwa, nitateswa, na siku ya tatu nitakufa, na siku ya tatu nitafufuka. Petro kama kawaida, msemaji wa kundi, msemaji wao, akasema, Bwana, hayo hayatokupata kabisa, hayo hayatokupata. Yesu akamwambia, rudi nyuma shetani we. Hapo kimbelembele kimekuwa kimbelembele. Hapo kimbelembele kimemwangusha. Akaambiwa shetani. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema, nyinyi kanisa hili limeanzishwa katika misingi ya nani? Ya Petro. Lakini Petro, kumbukeni, ni shetani. Yesu alimuita, rudi nyuma wewe nani? Shetani. Lakini kwa kweli Yesu hakuwa anamaanisha kwamba Petro ni shetani. Ukisoma kwenye hizi Biblia, hiyo ni tafsiri ndio inatuchanganya. Lakini katika Biblia neno shetani linatumika kama mpinzani. Yaani mtu mpinzani. Sasa Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma mpinzani. Maana yake ni kama mtu alikuwa anamzuia Yesu asitimize mapenzi ya Mungu. Alikuwa mpinzani. Kwamba hayo hayatokupata Bwana. Wewe endelea kubariki mikate na maji ya nani ya katika harusi ya Kana, endelea hivyo hivyo, geuza maji kuwa divai na mikate tule watu 5,000 na kadhalika, ndio tunayotaka. Lakini Yesu anamwambia hapana, kuna kufa na kuna msalaba huko na nitazikwa. Petro akasema hapana, hayo hapana, hayatokupata. Akasema hapana, hapana, rudi nyuma shetani we, kaa chini, hayo yatanipata. Alikuwa anasema hilo akimaanisha kwamba mauti gani ambayo atampata, na huo ni mpango wa Mungu wa kukomboa watu. Kwa hiyo hata Petro japo alishakabidhiwa kanisa, alikuwa na uwezo wa kumzuia Yesu kutimiza mipango ya Mungu. Huyo huyo Petro, Yesu anawaambia mitume karibu na karamu pale, wakati wanakula karamu yao ya mwisho ile, aliwaambia mitume, jamani, Usiku wa leo mtakamatwa na nyinyi mtanikimbia. Petro anamwambia, watakimbia wote, mimi nitaendelea kuwepo. Akamwambia, we Petro, wewe pamoja na ujasiri wako wa kujibujibu maswali, leo utakimbia leo. Kabla jogoo hajawika, wewe utanikana mimi mara tatu. Na kweli alimkana. Sikia, alimkana mara tatu. Lakini Yesu alimwambia, Simoni Petro, mimi nimekuombea. Nimekuombea imani yako isiteteleke, ili utakaponirudia uwakumbuke, uwaimarishe ndugu zako. Kwa hiyo meeleza kwamba Petro alikuwa na tabia hiyo ya kuwa msemaji, msemaji wa wenzake. Wakati mwingine anapatia, wakati mwingine anakosea, lakini na sisi tujifunze kuwa wasemaji. Jumuiya nyinyi watu wa kanda hii, mambo yanaharibika, msikae kimya. Mtume msimamizi mtakatifu, msimamizi wenu alikuwa msemaji ya kuogopa. Sisi tunaboronga, mseme mambo yaendi vizuri, mseme. Watoto wenu hawaendi vizuri, wanaishi vibaya, muambie. Mnaishi karama ya mtume nani? Mtume Petro ya kusema. Lakini sifa ya tatu, Petro alikuwa jasiri. Jasiri, haogopi. Jasiri. Watu wanasema wakati Yesu anakamatwa pale bustanini Gethsemani, Petro alikuwepo, akachomoa panga, akaenda kamkata mtumishi wa kuhani mkuu, kamkata nini? Sikio. Watu wakasema, jamani, kwa nguvu yote ya Petro ameishia kukata sikio kweli? Watu wasema, jamani, Petro alikuwa amelenga shingo. Kwa kweli alilenga shingo. Bahati mbaya si upepo kidogo ulitikisika ndo akaishia kwenye sikio. Ujasiri. Hebu jaribu kuangalia ujasiri wake Petro. Pale palikuwa pana maaskari wengi. Palikuwepo na maaskari kibao wamekuja kumkamata Yesu. Lakini Petro yeye peke yake alinyanyuka na panga kwenda kumpambania Bwana. Bwana Yesu anamwambia Petro, vita yangu mimi sio ya mapanga na mikuki wala magobole na pisto na bunduki. Mimi nakomboa watu na dhambi zao. Huo ndio uokovu wangu unaopambania. Rudisha upanga wako mahali pake. Anachukua sikio analirudisha. Petro ni jasiri. Ona siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste Petro alisimama akahubiri mbele ya watu na kuambia, jamani, hawa watu mnaowasikia hawajalewa mvinyo. Ndio kwanza saa 3 asubuhi. Leo mvinyo ipo haipo? Au ndo kwanza saa 3? Aliwaambia, jamani, hawajalewa mvinyo, wamepokea kipawa cha Mungu. Na kaanza kuwahubiri pale pale juu ya Yesu. Na watu wakasema, sasa tumeyasikia hayo Petro aliyosema, tufanyeje? Mtubu, mbatizwe kwa jina la Yesu. Watu wakabatizwa maelfu na maelfu, ndo kanisa la mwanzo likaanza. Petro mwamba sio mwamba?
Mwamba.
Mwamba. Ameonesha ujasiri wake. Amesimama mbele ya maadui na watu ambao alikuwa anawaogopa, akafanya lile ambalo ameelekezwa na Yesu. Mwisho, Petro alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kujirudi. Ana uwezo wa kujirudi, yani uwezo wa kujitazama mpaka ndani na kutambua makosa yake na kujuta. Petro alipomsaliti Yesu na kujua kwamba amemsaliti na jogoo akawika kweli, Petro alitubu, alijuta, aliomba msamaha, alilia. Ukimwona mtu mzima analia jamani, wale wazee wa zamani wanasema ukiona mtu mzima analia mbele za watu, ujue kuna nini? Kuna jambo. Mtu mzima alilii ovyo. Wewe babu yako ushe kumwona analia babako. Sio kwamba wali ni watoto, kwani watoto nafikiri baba zenu wali wanalilia vyumbani. Wanajifungia, wanalia. Akitoka amefuta hivi hapo. Kwenye saikolojia wanasema kulia ni uponyaji. Wewe baba, wewe kaa tu ujifanye ulii, unapata matatizo leo. Watoto wa kiume nini mnafanya mlii, kulia sio tulie shauri zenu.
Kwenye saikolojia kulia kunaponya, kunaondoa maumivu. Kwanza kwenye saikolojia wanasema kwa nini mtu analia? Kulia ni maumivu ya ndani ambayo huwezi kuyaeleza kwa mdomo. Ni maumivu ambayo huwezi kuyaeleza, yaani ni hisia ambayo huwezi kuieleza. Inawezekana sio maumivu tu, hata kufurahi pia. Inawezekana umefurahi ushangaa machozi yanatoka. Sio kwamba kuna mtu amekuuzi, ni hisia ya ndani ambayo maneno hayatoshi kuelezea. Kwa hiyo Petro alilia kuonesha uchungu wa kile alichokifanya. Akaomba msamaha, Bwana nisamee, najuta. Sisi wanakanda hivi tunajua kwamba tunamkosea Mungu. Ni kweli tunajuta. Tukiacha tu kumkosea Mungu, hivi tunajua tunakosea wenzetu, majirani zetu, ndugu zetu, watoto wenu, wake na wanaume, mnakoseana. Je, mnaombana msamaha? Kwenye familia zenu mnaishije jamani? Mnaishije? Mnaishi kama binadamu au mnaishi kama paka na panya? Maana paka akiingia ndani, panya anatafuta machimbo yake. Mwingine anapita dirishani, mwingine kwenye dari juu, mwingine anajificha chumbani kwenye kona kule kabisa ya kitanda. Maisha ya paka na panya. Watu hawataki kuombana msamaha. Neno ambalo limeingia sasa hivi watu mnalizungumza sana, kujimwambafai. Najimwambafai. Wewe nini bwana? Kama wewe nini na mimi Hivyo hivyo yani, liwalo na liwe tu. Watu mnajimwambafai. Mnajimwambafai. Hatuombani msamaha. Hatutubu dhambi zetu. Kwa hiyo tunaishi katika visasi. Tunaishi katika magomvi. Tunaishi katika hali ya kutokuelewana. Miaka nenda miaka rudi, watu wanatunza uadui, wanatunza chuki. Na mbaya zaidi, ule uadui na chuki unaambukizwa mpaka hadi kwa watoto. Unakuta baba mdogo na baba mkubwa hawaelewani kwa sababu wanazozijua wao. Ile chuki ya baba mdogo na baba mkubwa kutokuelewana inaletwa kwa watoto. Watoto wanakuwa hawajui chanzo cha ugomvi hawa watu hawa, baba mdogo na baba mkubwa. Watoto wanapokea. Watoto baba mdogo na baba mkubwa nao wanaanza kuchukiana. Hoja kugombana hata siku hii. Wanachukiana kwa sababu chuki hii imetoka kwa baba, kwa mama, kwa watoto, si kwa nani, basi hawaelewani. Siku akikutana hapo hakuna kinachofanyika. Kikao hakiwezi kufanyika. Hakuna kitu tunaweza ndugu wanaweza kufanya, hakuna. Kwa sababu ya watu hawataki kusameana, hawataki kuanza upya, hawataki kumrudia Mungu kwa majuto na masikitiko. Leo tujifunze kusamehe na tujifunze kuomba msamaha kama Mtume Petro alivyofanya. Unaporudi nyumbani hakikisha angalau umemsamehe mtu mmoja leo. Mwambie kabisa, wewe nimekusamehe, hata kama hujaweza kumuona au hujakutana naye mkaongea. Tamka tu msamaha, nimekusamehe. Utaona kuna kitu kipya kitafanyika ndani yako. Kusamehe ni afya. Kusamehe ni amani. Kusamehe ni uzima. Wakati mwingine tunasema samehe kwa ajili ya afya yako. Kuna magonjwa tunateseka nayo leo hii, sio kwa sababu sisi tunaumwa sana, ni kwa sababu kuna madudu tumeyatunza ndani ya mioyo yetu. Kuna vitu tumevitunza, tumeviweka humo, tumevifunika, tunaviatamia, vinatutesa leo. Pressure, sukari, kiriba tumbo, sijui nini, vidonda vya tumbo, msongo na vingine. Sababu yake umeshindwa kumsamehe labda mama yako, umeshindwa kumsamehe baba yako, umeshindwa kumsamehe dada yako, umeshindwa kusamehe rafiki yako, mpenzi wako na nani. Hivyo haijalishi mtu amekufanyia nini au mtu umemfanyia nini, ili uwe na amani na uishi kwa furaha, samehe. Petro aliomba msamaha na Yesu akamsamehe na akamkabidhi kazi ya kuchunga na kulinda kundi.
Lakini kwa upande wa Yuda, alijua amemsaliti Bwana, hakwenda kuomba msamaha, matokeo yake akaenda kujiua, ambapo mpaka hadi leo hajulikani yuko mbinguni au yuko motoni, lakini Mungu mwenyewe anajua kwamba yuko wapi huko alipo. Na sisi leo wanakanda ambao tunasherehekea sikukuu hii, tujifunze kusamehe na sisi wenyewe tuwe watu wa kuomba msamaha kwa wale ambao wanatukosea. Kila mmoja wetu awe balozi wa msamaha na awe tayari kupokea msamaha. Usitunze vinyongo moyoni, vitakutesa na mwisho wa siku utaishia vibaya. Mungu atubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tusimame tupeleke maombi yetu.